Tafadhali, vyumba vya uhai, wanaume wanaenda pale wameweka karatasi, wanawake wanaenda kule kwenye ile kona. Msikutane huko, enda mahali ambapo imeelekezwa. Wamama wanaenda upande ule, wazee wanaenda huku, na kuna vyumba vingine kule nyuma.
Tumsifu Yesu Kristo. Yesu Kristo. Kwa jina ni Emmanuel Wanjala, mtoto wa Oscar Mkapuru Firstborn. Ningependa kuwatambulisha wenzangu hapa. Unasema jina la baba.
Kwa majina naitwa Faith Mkapuru, mtoto wa Oscar. Kwa majina naitwa Geraldine Nadaya, mtoto wa Benjamin. Kwa majina naitwa Valentino.
Enda next. Jina.
Lorenta.
Yes.
Kwa jina naitwa Larissa Batista School, mtoto wa Brenda. Kwa majina naitwa Floyd Wosti. Kwa majina naitwa Giovanni Bedaya, mtoto wa Benjamin.
Kwa jina ni Mkapuru Jacinda, mtoto wa Katkist.
Kwa majina ni Mela Nekesa, mtoto wa Eric. Kwa majina ni Flavia Wekesa, mtoto wa Austin. Kwa majina ni Favor Hazel, mtoto wa Wycliffe.
Kwa majina ni Joshua Barasa, mtoto wa David Barasa.
Kwa majina ni Trisha Klein Mganda, mtoto wa Mganda.
Kwa majina ni Emmanuel, mtoto wa David.
Kwa majina ni Lucky Jonathan, mtoto wa Gabriel.
Kwa majina ni Daniel Yoshi, mtoto wa David Barasa.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina ni Samuel Simiyu, mtoto wa Baba Oscar Mkapuru.
Sifa za Mama Bikira Maria. Mimi kwa jina ni Simiyu Melkizedek na Masaka. Mimi kwanza nimeona mambo mingi kwa kukaa. Sana sana value ya caring. Alikuwa mtu wa kukea watu. Ukuwe jirani, ukuwe nani, yetu ni welcoming, anakukaribisha. Na mimi nitamkumbuka through this hii rosari yenye alinipatia na akaniambia kukaa ushike kanisa. Ni hayo tu. Niko form 4 Bungoma High School.
Majani Alan Wekesa, mtoto wa Baba Oscar.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Brian Wanjia. Mimi na wewe ndio tulikuwa tunasaidia kulea kukaa. Kukaa alikuwa mtu mzuri, alikuwa mtu wa kupenda watu. Hata nyinyi mpenda watu wote.
Asante. So mi huyu kukaa tumekaa naye kuanzia 2022 na tuliishi naye vizuri, si ndio tulikuwa tunampikia na kufanyia shughuli zingine. Sasa ilivyofika mwezi wa 3 2026 alilemewa kiasi, alafu tuliweza kumpeleka hospitali, waliweza kumshughulikia, lakini bado si ndio tuliendelea kumshughulikia kwa sababu hakujiweza. Tulimuosha, kumlisha na kila kitu tulimfanyia. So mi ningependa nashukuru Mungu kwa kuwa pamoja na yeye. Pia aliweza kunionyesha kanisa, akaniambia shika kanisa. Hata kwa kanisa tulikuwa altar servers, so sisi ni watu wa kanisa jinsi alivyoelekeza. Sasa tushukuru.
Asante sana. Mpigie hao wajukuu kwa sababu makofi, hawa ndio wamelinda mzee Amekuwa na changamoto na hao wamesimama na yeye vile umesema. Nataka kutambua khuli nende babewana nano khabeme busa khubona babewana ba bomusakhulu Vincent, Mwalimu Ignatius nende Daktari.
Ya, tunashukuru Mungu sababu ya siku ya leo kutuwezesha kufika hapa. Jina naitwa Benjamin Nyukuri, mie ndiye mume wa Mercy. Mengi kuhusu Catholic, lakini niliweza kutambua kupitia Kukavini, that is kupitia kwa mtoto wetu ambaye anaitwa requirements zilikuwa hapo zinahitajika ndiposa aweze kubatizwa kama Mcatholic. So we appreciate kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajua kanisa, alikuwa ni baba ambaye alitukaribisha kwa nyumba. Hakuwa na maneno mengi, lakini tulikuwa tukizungumza, alikuwa akiuliza stori zetu za kule Ndivisi tunakotoka, mambo na politics kidogo. Na jambo moja kubwa ambalo niliweza pia kufurahia na yeye ni hizi miti ambazo aliweza kuwa amepanda. Tulikuja hapa hiyo wakati sisi kwetu hatukuwa na miti. Kufika hapa tunaingia as if tunaingia kwa forest, na ikawa inspiration kwangu, na tunavyozungumza hata mkikaribia kwetu mtapata tuna miti, na hiyo ni jambo ambalo tuliweza kusoma kwa baba. So tunashukuru Mungu kwa maisha yake na tunaomba kwamba azidi kutupatia amani hata sisi ambao tumeweza kubaki. Hawa wote ni wenzangu, ndugu ambao tumeweza kuja nao. Acha nitampa ndugu mkubwa.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Mimi kwa majina ni Kenneth Safaya, Mercy akiwa shemeji yangu. Poleni sana.
Kwa majina naitwa Evans Sinoya, Mercy mimi na Masaka ni shemeji yangu.
Hamjambo nyote, hamjambo tena. Mimi naitwa Lilian Lumonya Sinoya, is my in-law, na tunampenda sana kwa sababu alikuja kwetu na akakuwa kama dada yetu. So tungeomba Mungu atusaidie, Mungu awapatie nguvu kwa sababu ya haya. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kukua hapa wakati huu. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Ese bandanga bali maloba na mendibisi. Asante sana bakhone khukhuwa mulamu olu mukosi. Papa ino kakhulelela mulamwa bulayi sana. Nocha omulamwa bakhoma bano bakhuwa omukhaye oli mulayi sana. Efwe omulamwa khusalanga yobusa. So tumeshukuru sana kwa malezi mazuri ambao mzee alitulelea shemeji. Wacha Mungu wa amani awabariki na awatende mema. Asanteni.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Rafael Nyukuri, Benjamin ni babangu, Mercy akiwa ni mama. Mbarikiwe.
Unajua inakuwa hivyo. Hivyo sasa.
Ekanisa nende bamasika, asanti kosi khwako.
Fiwe. Ese mumasina bandanganga bali Gabriel Mulanda, ese omukhone namena Lonto. Niko balomanga khu papa, kosi kamalayi, papa kaba omundu omulayi. Ese nombakha ata enju yase, necha narema ano kumusala, papa kamba. Ese omukhaye wase nakecha nakona, papa sakanania ta. Joani kakona, mala papa sakanania ta. Kaloma sali sikha, mana amusikha, khaba khakhana khakhesima, nakhaswala, ololakho sa noloma oli po, olinanyola baya. Bena khaswala, satembeya ta, bena khaswala. Oloma sa oli sino nisio nanyola. Asanti, ndi nende bana base, kina Jona, kuja kidogo tupige picha. Baba kuja. Kuja, kuja. Alafu ngendele nende omulebe wase.
Oyu no mwalimu wase Namuria, kakhusomia fwesi ne Joan, kakhulela, kalela Mercy, fwesi khuli ano naye, fwesi balimu. Asante mwalimu, khuli alala.
Asante bamasika. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Ese khumasina ali papa wange. Nesese ni manano esibela sibofu. Papa Vincent kaumia kumwoyo. Balomanga bali heri omwana asikhe omusasi khukhila omusasi asikhe omwana. Kweli kabelela khulifwa lya mayi Joan. Esese nga ni manano menyile nende Jona. Esese saba bakhocha bange nende bamayi bange khwasiliananga, asa mayi Magdalena khwasiliananga buli lwosi. Efwefwe khakhuwambane mala khubone mbo bana ba Joan sebakamawo ta, sebaba na sibela ta, bamanye bali Joan aliyo omulamu, mayi wabwe aliyo omulamu, nebakhubona efwefwe. Khwako khakhuwambane mala abana basome bulayi. Asante ko.
Asante sana. Balebe befwe bakhoma batibishe Papa Vincent nende babatibya mayi basabicha khuloma muse kwa mayi ta. So I also have an opportunity khubolela basonge ndi pole khutibya mayi a few years ago. Ese bali David Barasa, ese nise omusakhulu wa Mectilda ino. We have stuck together for 26 years now, 23 years. Tumeng'ang'ana. Ese omutukwi kana ameche Bukwa, abalobe wandasa. Tunasema pole sana kwa kumpoteza mzee. Na muno, balomalomi bebweni nga balomile papa ino, abese alimo lifwa. In fact, one reason why you will not want to disappoint him in any way. Salikho nelomo ta, ate nga okundi nalobile, sakhubanja ta, ate efwe khukho eno, sekhwamala ta, lakini aba sekhwamalane. Sikila niye omwene sekambanjakho tawe. Naba khwamalane. Kanania tawe. Sikila papa ino nga kalwalilenge, I had an opportunity to be very close to him. Abele nyala namubukula ano, namwe keche wase kata nemuyila Eldoret. Mala newamuwoli sekane mulye lunch ta, papa sakhurebakho ta. Newamuwoli papa uno khuche khwikhala ano, aloma ali bulayi busa. Namulomana yena kecha asila sa ata salikho ne comment. That is what mzee was. Nono bandu balala, omundu kaandika sitabu bali William Shakespeare, kaloma ali, efwe khwicha khusikha papa, sekhwicha khumufumia tawe. But he was a good man. He was a very, very good man. Khwama nga ekhola harusi yase, miaka kino kiosi sekhwayitilanakho ta. And I want to say pole sana kwa kupoteza huyu mzee. Na muno pia kwa kumpoteza mama. Mayi niye waba omusale wase closer. Mayi warange. I think she was my best friend. Sikila abele khulakosana, she is always going to stand on my side, you know. Lakini papa niye ali neutral. You see. Mectilda, I want to say pole kwa kumpoteza baba. My wife was very close. Anyala karura nenaye, Mala kekhala sa Eldoret mpaka hata saa 6 chesilo anashughulikia mzee. Siku zingine mimi, and I know they were also very close. I think being a firstborn daughter, she was very close, and again she succeeded very well. Nono papa kaba very proud of my wife. So in the period, nilitakikana kumvumilia sana. Abele mpaka yekhale nende papa bise biosi, especially when he was deteriorating. Ne efwe khubukana bushuhuda, bushuhuda nibwo papa ka limenya liewe, chitaracha nicho kakhwekesha, whether it is in church, whether it's in matters education, whether it's matters investment. Tena nechile sano nibambolera chini ya maji bali papa nga kakulanga bulime natasa, natasa, natasa. Kechile kakabasa abana ano, akhakusiakho bulime ta. Ata chikhafu nicho khwirire muno, bara chibili khwamishe sa mwidala. So hata sisi wengine wenye tuna underperform, huyu mzee amekuwa example mzuri sana. And then nataka nishukuru my brothers are here. Wacha waseme majina zao. Alafu kuna watu wengine pia wametufuata. Wale befwe khwama Chebukwa, khwama all over. Nitamalizia nikiwashukuru.
Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Jina langu ni Katiano Godfrey. Mimi ndiye kid brother wa David, na nataka kuchukua nafasi hii kuambia shemeji yangu Mektilda ya kwamba pole, baba alikuwa mfano mzuri, alikuwa mpole vile mmesikia kutoka kwa wazungumzaji waliotutangulia, na naomba ya kwamba huo upendo wa baba na upole wa baba ukadumu. Pole mulamwa.
Sifa za Mama Bikira Maria zisambae kote duniani. Asante. Ese bandanga bali Simon. Ese niye olonda David Barasa. Mulamwa pole. Sinabele karibu ta, naberekho mnyonge. Hata nama khwama sa muhospital mala khaniche khubalala. Kwa hivyo tumesikia mzee vile alikuwa role model. I hope hamutam let down. Tutaendelea kuchukua zile footsteps zake. La mno, nafurahi sana kwa ajili mimi pia ni Mkatolika na nimeona namna Wakatolika wamepanga harusi ya mwisho ya mzee. Asanteni sana.
Msifu Yesu Kristo. Bamasika mulembe. Mulembe lundi. Ese nipa pole, especially khumulamwa Mactilda. Efamily yino balebe eliyo omundu mulala yakatiana. Mala mwalimu Barasa alonda ese, ne nenya khufumia omusakhulu mungila eriri. Mbona mulola mbo mwalimu yandonda ese, mala sesi papa kacha, mayi kacha, lakini khekhasiakho bandu babili aba bali mbakhosie kesi ta. Khumaanisha mbo aba mulamwa yuno omulayi sana, kakhula bulayi. Busa ndi balomana. Kwa hivyo sesi fumia sa musakhulu ndi omulayi niye. Asante ko.
Ala, kuna watu walitoka Chebukwa, hebu bebeni mkono tuone. Bandu be Chebukwa bandi, okay. Kocha babelewo mbabone. Haya, Sikata, kuna watu wametufuata kutoka, oh, kocha Mix, asante sana. Sikata wako pale. Mukasa atakuja kutuwakilisha. Word of Life Bungoma wamefika ama? Yeah, I think Word of Life Bungoma pia watakuwa. Na Nigerians, kuna mandugu zangu ambao wamenisaidia kunibeba, ndugu Humphrey, asante sana. So finally, Chairman we kamasika nende chairman we kholo. Ningependa kushukuru hizi vitengo. Papa yuno kafwile munafasi enume. Nga khwelochile ba principal bakhuyetile sana. Principal wa Mukhweya, where my wife is the deputy, nawaambia asante. Jamii ya Wamalwa Kijana pia najua wako hapa, Wamalwa Kijana High School. Kabula High School, haswa treasurer wetu amekuwa deputy principal wa Kabula, Mr. Mkanda, tunataka kusema asante sana. Bitobo, I am sure Bitobo have also done something. Kuna watu wenye nilifunza na wao Sang'alo Institute, nasema asante sana Sang'alo Institute, nimeona mchango wenu umetusaidia. Na nimeona wenzangu wa welfare ya Ndengelwa Secondary School, deputy principal, principal ako Mombasa, lakini walitupatia bus. Na nimeona kina Medina, Medina wako wapi? So nafasi ya kuita mashule, I think mtakuja msaidie. The principal of Chebukwa High School pia wakitupatia bus ya kusafirisha watu wa kumourn na baba. The deputies pia tumeona mmetusaidia kabisa. Na Kibabii University pia kuna jamii kutoka Kibabii University wametusaidia kubeba hii matanga. Ningependa kusema asanteni sana. Na finally pia ndugu yangu Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Let me take just 1 minute kusema mambo ya Tim. Bana befwe, Mheshimiwa Rebecca nimekuona. Mheshimiwa Tim Wanyonyi, mimi namfanyia kazi nikiomba kura ya ugavana. Hatutaki hata kujua mambo na MCA na wabunge, lakini mimi nimekaa pale na Tim Wanyonyi. Bana bandu be Bungoma, nataka kuambia kwamba kama mnatafuta gavana wa kuwapangia kazi, wa kupanga mambo ya masomo ya ECD na vocationals, wa kupanga mambo na agriculture, ne kimikanda kie bamayi nende kie ba boda boda, whatsoever. Mimi nimekuwa karibu na mimi nafikiria sio kuwalazimisha, but I think we have the right governor in Tim Wanyonyi. Ametuletea hapa mchango, ikatusaidia. We don't take time talking about others, but Tim Wanyonyi is the right candidate. Kwenye mnarudi mwambie ya kwamba sisi tumeona mkono yake hapa, watu yake watakuja chairman wakati wa administration, watu wa Tim Wanyonyi watakuwa hapa. Asanteni sana. Matanga ya mzee ikue kwa alafu hivi, misa ikue, alafu tumsindikize. Mungu awabariki.
Asante sana wakwe zetu. Wakati huu nataka kuita vikundi vya walimu. Baada ya hapo ndio nitaleta administration ambao watatusaidia kutuchangishia hapa mchango kidogo. Vitengo vya walimu vitakuwa katika vikundi hivi. KNEC examiners, kutakuwa na mtu mmoja ataongea. Sasa wakuje hivyo. Moi University alumni, deputy principals, nimeona chairperson wa Bungoma Central deputies. Kuna KNUT na KUPPET, alafu kuna shule hizi. Kuna Ndengelwa, kuna St. Kizito Mukhweya, wakuje hapa tu, alafu mmoja mmoja ataongea. Tumebaki na dakika 8. Padre akiingia, watoto hawajaongea. Sasa tufanye, tukuje kwa haraka. Mtu mmoja katika vikundi hivyo vyote, mmoja mmoja ataongea. Wengine watasalimia tu. Majina watu watatujua tu. Unajua wakati mwingine tunasema majina na tunasahaulika. KNEC examiners.
Halo, Bwana asifiwe. Sisi tumesimama hapa kama KNEC examiners. Madam Metilda tunafanya kazi na yeye. Tutatoka.
Hamjambo.
Naitwa Leonard Mukami, examiner wa Kiswahili paper 2.
Asante wageni wote kutoka mbali na karibu, Bwana asifiwe. Asante. Jina langu ni Jennifer Wandela, nikiwa examiner tunasahihisha na madam. Madam, wakati nilifiwa na mama ulikuja ukaniambia pole, nami pia nakuambia pole yaya. Farijika katika Bwana. Asante.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Ni Pamela Waboba, nafanya kazi na Madam Matilda.
Bwana Yesu asifiwe. Joyce Kitui, tunafanya kazi na Mektilda, tumekuwa marafiki kwa miaka mingi. Madam Mektilda na Mr. Barasa, poleni sana kupoteza mzazi.
Asante.
Ya Ndengelwa High School ambapo tunakaa na mwalimu Barasa kila siku, tumekuja kuambia pole. Ninayezungumza naitwa Namikoye Medina. Poleni.
Wanamatanga wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Kwa majina naitwa Murumba Lydia, nafunza na Bwana David Barasa. Leo natuma rambirambi zangu kwa madam pamoja na David, mbarikiwe.
Kwa hivyo kwa majina naitwa Paul Wafula, ninafunza na mwalimu David Barasa, ni rafiki yetu, pia ni jirani yetu kule Shibukwa.
Kwa majina naitwa Fatuma Msungu, lakini Fatuma wa Yesu. Barikiwe.
Asifiwe Yesu. Kwa majina naitwa Caroline Ayoti, tulisoma na tunasema pole kwa Mektilda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Jacqueline Nyongesa. Pia nitajiunga na wenzangu Moi University Alumni 98. Tulikutana na Mektilda miaka ile ya 90, ni karibu zaidi ya 3 decades when we are still together. Nafikiri hiyo pekee inazungumza. Hawa wapendwa wawili wameshughulikia baba sana. These two people have driven here and there, in and out of hospital, litolea vilivyo. Tafadhali wazazi, peleka watoto kwa shule. Kama hawa wawili hawangepelekwa kwa shule, haingewezekana. Mektilda atakupigia akwambie leo napeleka baba Eldoret, leo nimempeleka Life Care, jana alikuwa West, mara amekuwa wapi, na anaenda. These people have driven this road, saa zingine hadi mpaka saa 6 ya usiku. Unawasalimia, unasikia ndio tumetoka kudrop baba. Wazazi, peleka watoto kwa shule. The last minute Mektilda alinipigia simu akiniuliza kama naweza kujua kama kuna Airbnb Eldoret, kwa sababu wanahisi baba hawezi kuwa kwa barabara kila siku for radiotherapy. Si huo ni upendo? Wangapi tunafikirilia wazazi wetu Airbnb? Na ninasema kwamba walitafuta na wakapata na wakaweka mzee kwa Airbnb Eldoret so that akuwa anatoka tu na anaingia hospitali. These two really loved their dad pamoja na wadogo wao. I want to also tell anybody ambaye amesimama na Mektilda, she is very appreciative na mume wake, kwamba the cousins atakupigia simu akwambie, aki nilikuwa nimekaa tu nimeona cousins wangu wamefanya harambee wamenitumia. Ninaona cousin wangu upande wa baba wameleta kitu. Cousin daktari pamoja na wenzako na mwalimu, ninawatambua kwa sababu madam amekuwa akiongea na mimi. Cousin upande wa mama, hata wakati mlikuwa mnanunua supplements, madam ananiambia, leo my cousins upande wa mama wamesema wanisupport. Even the siblings of Mektilda amewataja kwangu. Akaniambia watoto wamesema nimefanya sana, mara hii wamefungua kagrupu kao wanachanga wanisaidie. Vile vile mume wake amefanya sana. Na Mektilda mimi nakupongeza kwa ajili hapa panaonekana hivi kwa sababu ya uongozi wake. She's the first born. Wapendwa, nimeingia kwa nyumba ya baba wakati ameaga nikafurahi. Nikavuta mwenzangu nje. Nikamwambia I'm so impressed. Kama nyumba ya baba inafanana hivi na mama aliaga, my sister, you have steered the ship well. Ukitembea kwetu wengi, We normally paint kama mzazi ameaga. That is the time tunatafuta fundi wa rangi, tunaanza kupaka. But these people have tried. The house is neat. Huwezi jua kwamba mama alitoka. Kongole Mr. and Mrs. Barasa pamoja na wadogo wenu. Mimi nimesoma mengi. Vile ambavyo nasema baba Metilda alikuwa mnyamavu ni ukweli. Mimi ni kiherehere, naongea sana. Na tulikuwa tunatembea na Metilda. Tukifika mahali ananyamaza, anacheka tu. Nikirudi kwangu nasema hata mimi next time nitakuwa kama Metilda. But kama wazazi wangu hawakunilea hivyo singeweza. Wazazi wake wamlea na utulivu. Si ndio wangwana? She's a very, very good friend to us. Tunashukuru, asante kwa kunipa nafasi. Pole madam, pole mwalimu, muomboleze katika Yesu. Pole sisters and brothers, pole katika Yesu. Asanteni sana. Please remain united plus the cousins I know. Sisi bado tuna vita na cousins zenye wazazi wetu walianzisha, but hao hata wana. She will call and praise the cousins. Asanteni, poleni kuwachosha kwa mengi. Asante.
Asante, naitwa Wycliffe Okumu. Mimi pia ni alumni wa Moi, ingawa nyuma 202. Kwa hivyo Meti nasema pole. Vile vile mimi ni mmoja wa official wa Butswe. Butswe ni Bungoma South Teachers Welfare. Madam yeye ni nambari 127. Naomba wenzangu ambao wamekuja hapa wanaweza kusimama kwa sababu ni wengi, ni 357 members Bungoma South Teachers Welfare, nawaona pale. Naomba wasonge tu hapa tu, watapiga tu picha tukiwa hapa, kisha tutaondoka. Karibuni, karibu hapa walimu, kwa sababu tunapofanya hivyo tunahimiza walimu wa Bungoma South, wale wanafundisha Bungoma South, wale ambao wamezaliwa Bungoma South, pia tunawahimiza tuungane nao. Huwa tunasimama na mwenzetu akiwa amepoteza ama sherehe ama pengine ameretire. Kwa hivyo naomba tuungane pamoja, tunaambia, tunasema pole kwa niaba ya mwenyekiti wetu ambaye ni Alex Simiyu, mwalimu wa Sang'alo, tunasema pole. Mimi naitwa Wycliffe Okumu, mwalimu wa shule ya upili ya Namachanja. Poleni, pole madam.
Familia ambayo imempoteza baba yetu mpendwa na wanamatanga wote, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Sisi ni ile familia ya St. Kizito Muhoya Girls Senior School. Some sessions on how to live as a total of us. But tunasema madam pole, tunajua umetembea na mzee kwa muda mrefu. Ingekuwa kuwa kutembea kurudishe maisha ama afya ya baba vile ilikuwa kitambo, ingerudi. But ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu, baba ametuacha, tumwachilie aende kwa amani. I know he is watching over us. What is remain for us is to pray for him and that Mungu akaweze kupokea roho yake, siku ya mwisho tukaweze kukutana na yeye. Mimi ni Evelyn, ni principal St. Kizito Muhoya Girls. Naomba tu wenye wameandamana na mimi wajitambulishe, ni jina tu na kitengo gani una represent. Karibuni.
Mi naitwa Nelima Dorin, tunafanya kazi na Madam Metilda. Mi ni mwalimu.
Martha Tanui, nafunza na Madam, Chair Welfare.
Andrew Barasa, nafunza na madam na HOD Languages.
Zainab Zakaria, mwalimu.
Miss Magoha, lab technician. Pole madam.
Bridget Famba, non-teaching staff.
Andakonya Dalmas, mwalimu.
Beatrice Mulati, mimi nasaidiana na Madam Mectilda kazi. Mimi pia ni deputy principal wa St. Kizito Muhoya Girls. Tumekuja tu kusema Madam, be strong and may God keep you strong. Asante.
Nasema ni asante kwa wote ambao wamekuja kusimama na mwenzetu. Poleni sana tena sana familia. May that soul rest in peace.
Principal, Professor Macarius Wakoko alikuja angalia sisi ni dom member wetu.
The chairman of the board of management amekuwa na madam chairman wa PTA ako njiani anakuja, so naweza sema sisi kama shule yote imepoteza.
Nimeomba chairman, nimeona kuna kikundi fulani ambacho kiko very close to me. Nataka Lona mama ya kuja wa represent. Firing squad, nimeona firing squad wamekuja hapa. Lona kuja ongea kwa niaba yao. Please, firing squad, hebu simama watu waone. Kuja mpige picha na mimi. Inaitwa firing squad. Hiyo ni shule zote.
Walimu wa skulu, Bungoma National Polytechnic, Biocon Products, Oasis Hope, Restoration, Weso, mtu mmoja mmoja akuje. Baada ya hiyo tutapata administration, chief atatusaidia kuchangisha, alafu tutaita watoto wakuje kuongea wakiongozwa na shangazi yao.
Bungoma County tumekuja kusema pole kwa Madam Meki, the deputy principal, together with our captain Baraza kwa kumpoteza baba mpendwa.
Na Dominion wakuje.
Before me kuna wapendwa wanaitwa the famous firing squad. Tumekuja kuomboleza pamoja na hao wapendwa Meki. Tunasema may God comfort them. Hatutawapatia nafasi kuzungumza, but wacha tu wa wave. Can you wave? Thank you.
Manager ako hapa anaitwa Mheshimiwa Eric. Nitaongea na yeye maana ya firing squad. Asante sana.
Haya, hao ni deputies ambapo Matilda anafanya nao kazi. Chairperson ndio huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Jamii ya Bahoma, jamii ya Basonge, nechikholo chosi chosi.
Tukuwe na utulivu, tusikizane. Mkutano huko hapa mmoja, tafadhali. Ili hema hapa, firing squad, tukuwe na utulivu.
Mi natoa rambirambi za deputy principals wa Bungoma Central kwa jamii hii, na naomba ya kwamba deputy principals ambao wako hapa wasonge mbele tafadhali, mwenzenu apate kuwaona. Deputy principals wenye wapo, asante sana. Ningependa tu ya kwamba wajitambue jina peke yake, alafu tutaondoka mahala hapa.
Naitwa Emily Oronda, Deputy Principal, Chekulo Friends.
Halo, mimi naitwa Gaetano Wafubwa, Deputy Principal Nalondo Boys.
Okay, asante. So kwa niaba ya all the deputy principals in Bungoma Central, where I'm the chairperson, and all the deputy principals in Bungoma County, we are here to stand with Madam Mectilda, who is one of us. And Madam, we are here to tell you pole sana, plus the entire family. May the Lord God strengthen you so much during this great loss. Pamoja nami, huyu ni treasurer wetu wa Bungoma Central. Huyu ni welfare chair Bungoma Central, nami ni the chairperson. Mungu wa amani awalinde.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Humphrey Musuya, Deputy Principal wa Bishop Atundo Kimaeti.
Madam Nimekuje, pole sana. Barasa, pole sana. Asanteni, mfarijiwe.
Hamjambo wote. Jina langu ni David Juma Namino, naibu mwalimu mkuu wa shule ya upili ya Malinda Secondary kule Bumula. Nimekuja hapa kuambia madam pole. Madam kando kuwa na my fellow deputy, alikuwa classmate wangu kule Moi, na tena alikuwa member wa Moi University Choir ambaye nimekuja kuwakilisha. Wote wanamwambia madam pole kwa kumpoteza baba yetu. Poleni sana.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Kwa niaba ya walimu wote wa Chwele Zone ambapo mwalimu Austin anafunza Sikulu, tunamwambia pole. Mimi jina langu ni Mercy Waliaula, Secretary Chwele Teachers Welfare, ambapo mwalimu Austin ni member number 14. Mwalimu Austin, pole. Asante.
Bwana asifiwe. Familia, kanisa na marafiki, hamjambo. Mimi naitwa Eric Wamkota, naibu wa mwalimu mkuu Sikulu FIM. Mwalimu mkuu hajaweza kufika hapa, lakini ametuma rambirambi zake ili nikaweze kuzifikisha hapa. Na mbele yenu tuko na walimu wa Sikulu. Kwa sababu ya muda sitawapea nafasi waweze kusema majina yao, bali watainua tu mikono. Tafadhali walimu. Okay, asante. Poleni sana.
Asante sana. Wakitoka hivyo, limesema kuna Dominion Church Eldoret, Immaculate Heart Secondary School Lugari, Bungoma National Polytechnic, Biocon Products, Oasis of Hope, Restoration and Weso. Mtu mmoja mmoja, tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Job Wekesa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kitaifa wa WESO. WESO means Western Outreach, na nimekuwa nikifanya kazi pamoja na dada yangu Mercy akiwa karani wangu kwa miaka 4. Kwa hivyo nimekuja kuwakilisha kikundi cha WESO. Kama WESO members mko hapa, karibuni sana kwetu. Familia, poleni. Asante.
Kanisa, waombolezaji wote, hamjambo. Mimi ni mwalimu kutoka Lugari. Naitwa Chris Muyeka, KUPPET representative from Lugari. Nimekuja kuomboleza na Madam Mercy Namasaka. Ningependa mwenzangu aongee.
Kanisa, waombolezaji, Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina ni Festus Spira, tumetoka Lugari venye mwenzangu amesema. Sisi ni viongozi wa KUPPET Lugari, na pia tunaamini nawakilisha walimu wa KUPPET wa tertiary in Kakamega County. Tumekuja kuambia Madam Mercy pole kwa kupoteza mzazi. Mungu akubariki. Lugari tuko wengi, lakini sisi ndio tunawakilisha walimu kutoka Lugari kwa saizi. Mercy, pole.
Thank you.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Reverend Caleb. Tumetoka Dominion Church huko Eldoret, tukileta pole zetu kwa sababu ya hii jamii. Josephine is one of us and we have been praying together with her and her family kwa sababu ya huu mkasa, na tunaomba ya kwamba Bwana atawasaidia. Amen.
Thank you very much.
Habari zetu wote. Mbele yenu ni shule ya Immaculate Heart Secondary School. Tunafanya kazi na Madam Mercy Namasaka. Ningependa kuomba wenzangu wajitambulishe kwa majina, kisha tutasema neno moja na tuketi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naitwa Bilha, mimi sio wa Immaculate. Mimi nashiriki na Mercy na Benjamin. Mimi ndio pastor wao na tunawaambia pole. Mungu atawatia nguvu. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Wanjala Violet, tukiwa wana Immaculate. Mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Sara Wamalwa, mimi nafunza na Madam Mercy na niko Madam Mercy pole.
Bwana Yesu asifiwe. Sako Alexander, nafunza na Madam Mercy na pia Bwana Benjamin ni best yangu. Nasema pole kwa familia.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Mwalimu Mkusa Peter. Natoka shule Immaculate Heart. Tunafunza na madam. Amesema tupeane rambirambi zake kwa sababu yuko Mombasa, hawezi kuwa pamoja na sisi. Tuko timu kubwa, nyingine iko njiani inakuja. Asanteni.
Asante sana. Mimi ningependa kuwasomea scripture na tukae. Job chapter 1 verse 21, and he said, "Naked I came from my mother's womb, and naked I shall depart. The Lord gave, and the Lord has given out, has taken away. Blessed be the name of the Lord." Bwana awabariki sana.
Thank you very much. Nataka kutambua wakwe wa Brenda, nimeona wakiingia, na wakwe wa Eric kutoka Homa Bay. Watu wa Homa Bay, simama tu. Omera, kuja. Unaweza pasuka.
Asante. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu salamia mwenye yako karibu na wewe. Chukue hiyo nafasi yangu kwa sababu sina nafasi ya kusumbuka kusalamiana. Kwa kusema kweli, vile ndugu yangu amesema, tumetoka karibu sana. Wengine wanasema mbali si mbali, mbinguni ndio mbali. Hapa kwa nchi kila pahali ni karibu, sivyo? Ndugu yangu Eric, hebu kuja hapa tafadhali. Sisi tumekuja hapa kwa sababu ya ndugu yetu Eric ambaye alichukua dada yangu, na hiyo ndio sababu tumetoka Homa Bay, mahali inaitwa Ndhiwa, tukaja hapa, na nimefurahi sana kwa sababu nikikaa hapa mpaka jioni nitasikia hiyo lugha yenu ya Kiluhya. Nitachukua mbili tatu hivi niende naye, sivyo? Tulitembea na kina mama wa mama, hebu msimame msalamiane kwa hewa. Asanteni sana. Pia sisi tulikuwa watatu. Kitu yenye imetushangaza ni moja tu peke yake, sheria na desturi inakuanga tofauti, na sio hapa peke yake, inakuanga hivyo hata mbinguni. Yesu alisema anaenda kutujengea makao, akimaliza atakuja kutuchukua tuende, sivyo? Hiyo makao ni kubwa, ndio sababu unaona hajamaliza ili aje atubebe. Wezi watakuwa na nyumba yao kule, warogi watakuwa na nyumba yao kule, na wale wenye wameokoka pia watakuwa na nyumba yao kule, na wenye fitina hata wao pia nyumba yao ndio bado inaendelea, ndio sababu Yesu hajarudi. Mila na desturi, ndugu yangu, tumepata habari hata saa hii. Tafadhali unisamee. Ujue niliongea hapa wakati mama aliaga, sijui ni miaka ngapi mpaka leo. Nimerudi kuongea tena wakati baba ameenda, na tuliongea na baba sana. Sasa leo hii sijajua nitarudi kuongea wakati nani ameenda. Ndio sababu wache tu nimalize, kwa sababu pengine nitaenda kabla sijarudi, sio? Tumeambiwa ya kwamba desturi na mila. Dadangu ameishi hapa miaka nyingi sana, hako na watoto, hata nimeona wamesimama hapa ni wakubwa wakubwa, na mahari ijaletwa nyumbani. Sasa tukaambiwa ya kwamba hiyo mila na desturi hata sisi hatufai tukae hapa, ati hata sisi inatakikana tukae nje kidogo, sivyo?
Naye ndio sababu nimesema wacha nipewe hii microphone nipige gwaheri kwa kila mmoja na nichukue dadangu niweke kwa gari tuende. Wakati mila itaisha mtakuja kutujulisha alafu warudi. Mungu awabariki sana.
Haya. Tumsifu Yesu Kristo. Japolo. Nono nekhwarusile silindwa nabela nasyo nebalekhele babana bubi buliwa. Lakini khubasabila bakende bulayi. Wakati huu nataka kumkaribisha chief. Nataka kumkaribisha chief alete administration ambao watatusaidia kuchangisha.
Familia ya Bahoma, viongozi mbalimbali ambapo mko hapa, wana matanga kwa jumla, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Asante. Angalia kwa saa yako. I have 5 minutes to go. Na nina timu kubwa. Hii ni kanisa ya Catholic. Na noche Roma khulanda Baroma bakhola bariena. So nikikuita hapo ukipata nafasi tafadhali usinipe kazi ngumu. Mimi mwenyewe sina maneno mengi, ni mfupi kama mimi mwenyewe. So you cooperate. Pole kwanza kwa familia, ndugu zangu na dada zangu kupoteza baba. Mama alienda, sasa baba ameenda. Namuomba vile watangulizi walisema shikana ili kazi ya Mungu iendelee mbele. Aspirants, please, dakika moja, father ameingia. Aspirants, 1 minute each. Please, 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 kindly. 1 minute each.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Asante. Pia mimi nachukua hii nafasi nikileta rambirambi langu sape kwa familia, ukoo na marafiki nikisema pole kumpoteza baba. Ese nemilano nga MCA, incoming MCA. Ese nise ohocha khwilengo omwami MCA we area ino. Bamayi emurebe mboshe namwe tawe? Nangane namwe tawe? Asante lola 2027 ndile kumukhono mala niche mukholele ekasi. Asante, mbarikiwe.
Asante, usisalamie, ujumbe wako tu, unataka nini?
Bwana asifiwe. Ese khumasina bandanga Patel Konje, khubela khuria bise bya ekanisa ya Roman Catholic. Ese muno muli mungo nenya khubola sendi pole, kamakhuwa kandi kheche baadaye 2027 mukhanjibila ta basale welamo echikhabi.
Usisalamie. Ujumbe dakika moja. Dakika moja, usisalamie, utapeleka kwa heri ukienda.
Ese lisina mayi Rebecca Masibai khukhwama Ebumula, nemile sisala sye bamayi mu Bungoma County. Nasabile khu miaka 10, nendoma ndi mubone mumyoyo kenywe mala mumbelesye sisala sya Woman Rep 2027. Samwambulile Rebecca Masibai, omwami abalinde.
Sadaka ni hapa, tafadhali, tafadhali. Ukiongea hapa, sadaka ni hapa kwa besheni. Is that order?
Kanisa andalizi, familia ya marehemu aliyetuacha, viongozi wetu, waheshimiwa wote waliopo, kwa heshima itifaki zote, nende bamasika mwesi, tumsifu Yesu Kristo. Bamasika mulembe, mulembe swa. Pole kwa familia. Esadaka y'omwami ebechanga khu Shimoni paka ngitanga shamasika nano. Sakali bandu befwe, Mheshimiwa Moses Sudi Otoa alias Dips okhoile makhwaya bandu be Kabuchai kumwaka kwecha 2027. Bakhone bale be mungo muno. Kakhambano muchango kwewe kwe silingi 10,000. Mwakanila. Ofukia pole cha Mheshimiwa Sudi. Abola ali bukende nego. Munegosi shilingi 10,000 mwene ngabolele. Mbeleshe katikisi ali mungo muno. Alafu bali mbeleshe Eriki.
Mpaka
Asante, asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Ese masina bandanga ba Geoffrey Namasaka, ndi mwichula mungo muno. Mayi koli wakwabi, kabira khano likoloba atakamba khusinanila khu bandu, kali khano ka esataka kawele meke sasa.
Omwami Yesu afume. Kamasina kange bali Mayi Nangala, neje khurepresenta Mheshimiwa Amos Wekesa. Asante.
Pesa hapo. Amekupa ngapi? Transparency and accountability.
Mheshimiwa Amos ambele silingi 3,000. Kabola ali mbese ekwaya, alafu mbese Matilda.
Haya, sasa.
Sawa, Bakristo, sesi nechila ano.
Kamasina bananga Elijah Mabonga, ndi village administrator Nasaka unit, mpile family nandi pole, kosi mbulile mu Yesu.
Kanisa, bamasikano na mulembe.
Hii familia ya baba yetu Vincent Namasake, na wote ambao wamekuja kuomboleza pamoja na jamii hii. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu za Bikira Maria. Wapi mkono wa baba yetu jamani, mchana wa leo? Asanteni sana. Mimi naitwa Linda Naswa Wekesa, ni kiongozi wa vijana kwa KUPPET, na naomba roho ya baba yetu ilale mahali pema penye wema. Kwa familia ya baba tunaomba Mungu awape faraja ya haraka. Asanteni, Mungu awabariki.
Amen. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Omwami Yesu afume. Mimi naitwa Ann Nabutola, nikiwa Secretary Gender wa KUPPET, na haya matanga ni ya muhimu sana. Owasiange kanjimelele, lakini ndabola nandi khendilekho papa yuno. Sikila kamasika kano kali ka maana khwifwe. David Barasa has been our captain of Team Change KUPPET, and that is why we are here. He has also been a long time serving chairman of KUPPET, and that is why we have come to stand with him. Mectilde Barasa ni mwalimu wetu wa miaka mingi, tumekuja kusimama na yeye. Nono balimu, khokhulilekho kidogo papa, sekhulabukula bise bikali ta, lakini mpaka khulilekho sifwe abakali. I want to say that we are here to say pole to Mectilde and pole to David kwa sababu tunajua baba amekuwa mtu wa maana sana. Amelala, lakini tumekuja kushangilia kwa sababu amefanya kazi njema. Maandiko yanasema katika kitabu cha Revelation 14:13, andika tangu sasa, heri wafu wafao katika Bwana, maana wanapumzika kutoka kwa kazi zao na matendo yao yanawafuata. Ukiona hawa watu wote wamekuja hapa ni kwa sababu baba alifanya kazi njema. Nono khwechile khwikhoyelakho papa, ne khubolela Meki khuli ewewe wabele wesi nono saa hii an orphan, welcome to the world of orphans. God is with you and we are also standing with you. For David Barasa, thank you so much for being close to this family and to all of us. We are very humbled that you have been very, very good to us and we have come to mourn with you. Pole sana, pole kwa walimu wote. Hatujalipwa na tunaenda tena kusahihisha mitihani. Tunalia serikali itulipe. Tunasema si vizuri ya kwamba watu wanafanya kazi huwalipi na tena bado unasema ya kwamba waendelee kufanya kazi. Tunadai tulipwe pesa yetu ambayo tulifanyia kazi ya kusahihisha. Mungu awabariki.
Okay, thank you. Omwami afume. Nipe tu salamu ya baba yetu tafadhali. Mala jirani wekhale nomundu nakhasuta kumukhono ta, ochunga kumukhono kunyala khuba mubaya. Oh. Nipe salamu tafadhali baba. Kwa majina naitwa Mukoche Barasa Ashton. Mimi ni mwalimu nikiwa KUPPET Organizing Secretary. Vile wenzangu wamesema, tuko hapa kuomboleza na wenzetu ambao wamepoteza baba yetu. Ni walimu wakiongozwa na madam na ndugu yetu mkubwa David. Tunasema tu pole kwa hii jamii. Kitu nataka kusema tu ni moja kwa wazazi wetu. Wazazi, mnajua mambo ambayo inaendelea shuleni. Watoto wetu wamepotoka, na sisi tunaona wazazi mmetuachia walimu kazi kubwa sana. Na meko ni tatu: mzazi, mwalimu na mwanafunzi. Tushikane, tusaidie watoto wetu, tuwaongeleshe, wajue kwa nini wako shuleni. Ni hayo tu.
Nasema pole kwa jamii, baba yetu atembee salama. Asante.
Lakini diffusion namuomba protocol.
Tafadhali, ni wakati wa sala kuu. Mahali upo tafadhali, tunataka tuwe katika hali ya kimungu. Iwapo una kofia, tafadhali kwa heshima ya Mungu uivue tafadhali. Wale ambao wanatembea tembea huku na pale, tafadhali tulia, tuombee roho ya mwenda zake tafadhali. Mambo ya kutembea tembea hapa na pale, tafadhali utulie mahali upo na zote simama. Tafadhali wale ambao wanatembea kutafuta chakula Mwenyezi Mungu, tafadhali tulie mahali upo, tuombee mwenda zake, kula baadaye tafadhali.
Mahitaji ya kila siku tumwabudu Mwenyezi Mungu. Njooni nyote nyumbani mwake, njooni tumwabudu Mwenyezi Mungu, tumtolee sadaka safi, njooni tukamwabudu. Njooni nyote nyumbani mwake, njooni tumwabudu Mwenyezi Mungu, tumtolee sadaka safi, njooni tukamwabudu.
Baba twende, nyumbani mwa Baba twende, nyumbani mwa Baba twende.
Tumsifu Yesu Kristo.
Daima na milele. Amina.
Daima na milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Basi kwa niaba ya Baba Paroko, Vicar General wetu, the Reverend Father Julius Oyo, kwa niaba yangu mwenyewe pamoja na Wakristo na halmashauri ya parokia yetu ya Mtakatifu Barnabas Bukembe na familia kwa ujumla, ningependa kuwakaribisheni nyote katika misa hii takatifu kuweza kumwombea marehemu mtumishi wa Mungu Vincent ambaye tunamfanyia leo hii sherehe yake ya mwisho hapa ulimwenguni. Na basi kwa imani tuweze kujumuika kwa ajili ya kuomba pamoja na roho ya mwendazake na familia hii. Ningependa kuchukua fursa hii kwa njia ya unyenyekevu kumkaribisha dini wetu Father Protas aweze kutuongoza katika misa hii. Padri, karibu.
Mwisina lya Papa nelyo Mwana nelyo Mwoyo Mtakatifu.
Amina.
Omwami abe ninenywe.
Nawe wesi.
Bana befwe khweng'one fwabene khukanakane khumamayanu kefwe khusabe Wele akhulekhele. Niyama mumoni cha Wele.
Nende mumoni chenywe, bana befwe mbo nakosile muno khulwe khupara, khulwe khulomaloma, khunibyo nakholile nende nibyo khakholile ta, nikhwo khwonaka khwange, nikhwo khwonaka khwange, nikhwo khwonaka khwange. Khukaliko sikila nesaba Maria Mtakatifu, omusisira we chinyanga chosi, nende bamalaika, nende batakatifu bosi, nende enywe bana befwe mbo musabilekho Wele Omwami wefwe.
Wele omunyali we bindu byosi akhuwambilwe sisa, akhulekhele kamamayanu kefwe mala akhwingisye mubulamu bukhaliakama ta.
Amina.
Tuombe. Daima kuwa na huruma na kusamehe. Tunakusihi kwa unyenyekevu kwa ajili ya mtumishi wako Vincent Wanjala Namasaka uliyemwita kwako. Tunakuomba kwa kuwa alikutumaini na kukuamini wewe, umjalie afike kwenye makao ya kweli na huko afurahi milele. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristu mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Amina.
Wafalme. Katika mwezi wa 10 wa mwaka wa 9 wa kutawala kwake Zedekia, siku ya 10 ya mwezi, Nebukadneza, mfalme wa Babiloni, alikuja na jeshi lake lote kushambulia Yerusalemu. Akapanga hema zake kuzunguka na kujenga ngome kuzingira pande zote. Kuzingirwa kwa mji kulidumu hadi mwaka wa 11 wa Zedekia. Mnamo siku ya 9 ya mwezi wa 8, njaa ilipokuwa nzito ndani ya mji, na kukiwa hakuna chakula cha kujilisha, sehemu ya ukuta wa mji ulibomolewa. Ndipo mfalme akatoroka usiku pamoja na askari wote kwa njia ya mlango uliokuwa kati ya kuta mbili, karibu na bustani ya mfalme. Mfalme akaenda kwa njia ya Araba. Walakini Wakaldayo walifuatia mfalme, nao wakamkuta jangwani karibu na Yeriko akiwa ameachwa peke yake na majeshi yake yaliyotawanyika mbali naye. Wakaldayo wakamkamata, akatangaza hukumu juu yake, akawaua wana wa Zedekia mbele ya macho yake. Kisha wakamtoboa macho Zedekia, wakamfunga kwa pingu, wakamchukua mpaka Babiloni. Mnamo tarehe 7 ya mwezi wa 5, Nebuzaradani, kamanda wa walinzi, mtumishi wa wafalme wa Babiloni, aliingia Yerusalemu kama mjumbe wa mfalme wa Babiloni. Akalitekeza hekalu la Bwana na jumba la mfalme na nyumba zote za Yerusalemu. Naam, alitekeza kila nyumba ya kifahari kwa moto. Na jeshi la Wakaldayo Lililokuwa pamoja na kamanda na walinzi, lililobomoa kuta zilizoanguka Yerusalemu. Kisha Nebuzaradani, kamanda wa walinzi, akawahamisha watu waliobakia mjini na wale waliomwasi mfalme na kukimbilia mfalme wa Babiloni na mabaki ya watu wengine wote. Baadhi ya watu duni wa mji, Nebuzaradani aliwaacha kuwa watunzi mizabibu na wakulima. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Na awe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ewe Bwana.
Yesu aliposhuka mlimani, watu wengi walimfuata. Hapo akaja mkoma mmoja, akamwangukia akasema, "Bwana, ukitaka waweza kunitakasa." Yesu akanyosha mkono, akamgusa, akasema, "Nataka, takasika." Mara akatakasika ukoma wake. Yesu akamwambia, "Usimwambie mtu, lakini nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe zaka iliyoamriwa na Musa, iwe ushuhuda kwao." Injili ya Bwana.
Sifa kwako, ewe Kristo.
Kwa maneno ya Injili.
Dhambi zetu zisamehewe. Inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele. Inasonga mbele Injili, inasonga, inasonga mbele Injili, inasonga mbele.
Mwisina lya Papa, nelyo Mwana, nelyo Mwoyo Mtakatifu.
Amina.
Omwami abe ninenywe.
Nenawe wesi.
Karibu kwa familia ya Vincent, bama khulikala Bakhoma, Basonge, nende bana Basakali chikholo chimbofu chino. Tunasema pole. Walimu wa dini pamoja na mwalimu mwenzenu kutoka familia hii, tunasema pole. Bakristo, wanakwaya, basale, bayima bisala babemile nende khukhwikhale. Wote tunasema pole. Khwechile khukhwelila ta. Oche masikabo wachile khukhwelila. Na leo tujifunze kitu kimoja ambacho Yesu anatuonyesha huruma. Na katika huruma huu anataka kutufundisha kwamba Mungu hayuko mbali na sisi. Wele sali aleyi nenafwe ta, mubyosi nibyo khukhola. Wele ali sa simbi nenafwe. Muvanjili ya luno, Yesu kekha khukhwama khulukulu, khukama khwekesianga barumwa bewe ne balondi bewe. He has been teaching on the Beatitudes, on the blessedness. Heri Wenye hii na hii na hii na hii. Na baada ya kuwafundisha, kutoka mlimani anateremka. He comes down to the real people. Kekha asi, kakanane nende bung'ali bwene. Nesie bweni akana nende we kamakele, a leper, who approached him and said, "If you wish, you can make me clean." Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Na Yesu alifanya nini? Alinyosha mkono, akamgusa, akasema, "Nataka, takasika. I will do it. Be made clean." And his leprosy was cleansed immediately. Tumesoma hapo Mathayo 8 mstari wa 1 hadi 3. Yesu alinyosha akamgusa na akamwambia, "Usimwambie mtu, lakini nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe zaka iliyoamriwa na Musa, iwe ushuhuda kwao." Tunajua ya kwamba Waisraeli wakitoka Misri, Mungu hakuwapa amri 10 tu, lakini aliwapa sheria zingine ambazo zinawasaidia katika maisha yao. They were governing laws of life and including regulations on ritual purity. And among these were strict laws regarding leprosy, which was a contagious and incurable disease at the time. Kamalaka niko babaelesia akandi, bikhali bilakilo 10 ta. Bulwale nga bwene obu sebwakhuambasianga ne abandu ta. It separates us from the people. Ne lundi nebali khungila nebakenda, Ebuisraeli yo bakendanga nekengele, khukhupa ekengele mbo balikho becha. Neno musibukusu babarechanga mumusiru, nebabowa kumukoye khulutelu, kubirira awo musichakha nebarera biakhulia, nebara amukoye awo, nebatekula lutelu. Nolunakwa nebameyo benda biakhulia bacha semwakanana ta, semubonana ta, khubela anyala kakhuambia kamakele. So it was not a good disease. It prevented people coming closer. Nacha khumutila, somutilakho bele ta, khulondekhana ne lilaka. But Jesus is touching and healing the leper. Amutilakho namuwonia. Acha nafunaka lilaka. Kamakele. Neyi nekhwekesia sina mubulamu bwefwe? Mbo through his touch of divine grace, the sinners nalundi akhuambasia nende Wele. So no longer impurity. Impurity separates man from holiness. So in Christ, holiness overcomes. Nono khuli mu Yesu, buwonia buno bukhurera simbi nende Wele. Wele sali aleyi nenafwe ta. Lifwa liosi likhusindusia. Khupara mbo khuli aleyi nende Wele. Omundu nanafwa, sikhwenya ata khwesenda simbi ta. Khuli ne buri. Ata khulolakho sa omundu niye wamenyilenge naye kimiaka kino kiosi, Wenya wimile busa aleyi. Hata mayi wamenyile ne Vincent bamurera akemela busa aleyi, aba nende bamutili. Anyala khukwasa basikari bodyguard syabali ndi bamukesya kala bakhamulolakho ta. Yes. Bure. Lakini hiyo ndiyo njia yetu ya kuelekea kwa Mungu. Mbawo engila ekindi niyo khulakalukhila wa Wele ta, khulabirira mulifwa. Ne Yesu kenya akhwekesie mbo Wele ali simbi nenafwe. Nibyo khupara mbo bulamu mbamo ta, Wele alimo. Mountain. Moses descending from the mountain, receiving the Ten Commandments, he brought down the law on a written stone. The new and the greater Moses descends not merely as a lawgiver. Selilinga lya Musa ta, licha khukhwambasia nende Wele. Mbo niyo khubonekhana mbo sekhwenyala ta, Wele ali mwifwe. Fwesi khuli ne kamakele kefwe tofauti kakenyekhana buwonia, kenyekhana khumurebe ne lisubila. Huyu mwenye ukoma alikuja na imani akijua ni Yesu tu ndiye anaweza kumponya. Ukitaka waweza kunitakasa. Fwesi nekhwicha khu Wele, khwiche ne lisubila, khumusabe ne lisubila. Jesus is and what he can do. Lord, if you wish, you can make me clean. Bwana, ukitaka unaweza kunitakasa. We must recognize him not merely as a miracle worker, but as one who has dominion over sickness. In Jesus, but also surrender to his will. Kelekhula nende kali mumwoyo kwewe kwosi khumusaba amuwonie, khumusaba amukholele sisa. Fwesi khwenyekhana ili nekhucha niali musala, fwesi khwebombie, tuwe wanyenyekevu kama huyu mwenye ukoma, so that prayer can transform us. So we acknowledge God's sovereignty, that he alone is powerful. Na hiyo ndiyo sala yetu kuu leo. Bwana ukitaka. If you wish, Lord, as you will. So a prayer that reflects a petition Jesus had just taught on the mountain. Khwichile ano fwesi khwechile khusaba lienya lyawe mbo liekholekhe, seli lienya liefwe ta. Niko khwakhalomaloma ano kosi khu Vincent, mbo lilienya lya Wele liekholekhe. Ingawa balala khwakhalomanga khulienya liefwe, nibyo mwenya mwebilile simurebulanga. Tangu 1940 to 2026 yakamilike kwa njia yake, nga khubolanga kwa njia yake pamoja na ndani ya lundi alala nenaye khubunyali bwa Mwoyo Mutakatifu. Kimiaka ne kimia abe wewe khubela niye muniye lundi alala nenaye mubulala bwa Mwoyo Muta yebombia. Hata khulasabanga bisala bali yebombia yikhasi ube ne abandu oli ne kamakele kamakali, lakini sewenya khwebombia kabisa, lakini nga musinyola Khumubonela aleyi sana sana. Mwesi yikha khulukulu nga Yesu kekha, sekatong'a khulukulu khokho. Yesu kekha asi kecha abe ne bukekele bwe abandu. Heri wenye njaa, heri wenye huzuni. Omundu ali nenjala, mala omureba, oliwo oli murengo si, oli one term namwe two term. That does not answer his needs. Nokhuendelea khurio sokhulachenja sirekere ta. So, all that you say and do is holy. Restore my soul and lead me to life. I surrender myself entirely to you. My wounds, my sin, my weaknesses. Let your will alone be done to me, O Lord, for through your touch I find my healing and my peace. Jesus, I trust you. Let us trust in Jesus. Khwarere liekina liefwe, lisubila liefwe mubandu bakali, mala mbawo niyo likhuyila ta. Ekhumalilikha olekhela we mungaki. Namwe sina? Hata Vincent yuno ekhumalilikha kalekhele sa we mungaki. Nosoma sitabisi nikakholile, nikakhola kosi. Bandu balanga nibo khabonenge nakhola. Na haya ndiyo tumesikia katika somo la kwanza. Huyu mfalme Sedekia, yanayompata, alichojipata kwa kutosikiliza. Katika mwezi wa 10 wa mwaka 9 kutawala kwake Sedekia, siku ya 10 ya mwezi, Nebukadneza mfalme wa Babiloni alikuja na jeshi lake lote kuushambulia Yerusalemu. Namna hivyo, na muji ukazingirwa. So kifo cha Sedekia hakitakuwa kizuri cha mfalme huyu. Khubela khuloba khurekeresia. Lifwa liewe lilaba limayanu sana. Hata lisikhwa liewe lilaba lilayi ta. Matanga yake itakuwa kama matanga ya punda. Achakho kamasika ke punda. Khuli muno khukharekeresianga ta. Ona bandu banja khurekeresia bachikura chili sina. Kwa nini? How do you go to the field minus the agenda? Mulekombanga bisala bino. Tamaye Rosemary kakhabola na kenya khuba mheshimiwa, mwachakha. Agenda yewe ili si? Niye akhakhola nali MCA. Nona? Badala ye khwikhala nga alindilile Wele amulange pole pole. Nocha mumukunda wepanga, oli nembako, oli ne bumicho, oli ne mbolea, oli nende top dressing na kadhalika. Si namna hivyo? Lakini kuna watu wanamanga manga tu bila chochote. Na namanya mbola Babukusu muli muno. Oli ne sinanda sebamutimanianga mubukhino ta. Mulakhinasa.
Anabusia sina ndane chirekodi are kuhamulakhi nasi.